Tulikuwa na zoezi la utoaji wa chanjo ya polio, I mean kampeni ya chanjo ya utoaji wa chanjo ya polio ambayo ilianza tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9 2023. Kiukweli kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda vizuri, tumekamilisha siku ya jana, lakini vile vile leo tarehe 25 na kesho tarehe 26 tutakuwa tunafanya mop up ili kuweza kuwafikia wale watoto ambao hawajapata hii chanjo ya matone ya polio. Lakini so far tumeenda vizuri, tulikuwa na target ya kuwachanja watoto 138,916, lakini mpaka siku ya jana ambayo ilikuwa siku ya mwisho ya kutoaji wa chanjo ya polio tumefikia watoto 167,660 ambayo ni sawa na asilimia 120. Kwa hiyo kama unavyoona hizo takwimu, it means tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi walezi ambao watoto wao walikosa chanjo katika hizo siku nne, basi watumie hizi siku mbili, siku ya leo tarehe 25 na kesho tarehe 26. Tutakuwa na timu zetu baadhi chache ambazo ni special, zitakuwa zinapita kwenye yale maeneo ambao tunaona kabisa watoto hawajafikiwa wengi, lakini kwenye vituo vyetu vya chanjo vipo 53 hapa jiji la Mbeya. Kwa hiyo wote wanazo chanjo. Kwa hiyo kama unaona mtoto wako hakupatiwa hii chanjo na yupo katika wale walengwa wetu wa chini ya miaka 8, tunaomba sana mzazi mlezi basi mfikishe kwenye kituo aweze kupata hii chanjo ya muhimu kwake. Tulipata changamoto kubwa especially kwenye nyumba za mageti. Kidogo ilikuwa changamoto kwa watoa huduma wetu. Unafika walikuwa wanagonga muda mrefu lakini hawapati response nzuri. Kwa hiyo unakuta sasa wameshafika alafu wanagonga muda mrefu, it means labda kuna watoto ndani, kwa wanakuwa wamefanya nini? Wamekosa hiyo huduma. Kwa hiyo tunawaomba wakati labda timu inapita, labda mzazi alikuwa hayupo, labda mwingine amesafiri, hizo shida zipo. Kwa hiyo kama kipindi hicho cha kampeni alikuwa amesafiri, basi tunaomba ampeleke kwenye kituo ili aweze kupata katika hizi siku mbili, kwa sababu ikifika Jumatano huduma inasitishwa.